Kadhalika da'wa hii imesimama katika msingi wa kujenga amani katika mujtamaa. Njia yoyote ambayo itatumika katika kuleta balbala katika safu ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika njia isiyokuwa ya sawa, dawa ya salafia inalipiga vita ili, kwa sababu ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa mtakumbuka kipindi cha nyuma hapo palitokea migomo na maandamano, watu wakishajiishwa, watu wafunge siku tatu, alafu baadaye migomo, alafu maandamano. Kuna mashekhe walijitokeza Dar es Salaam, Morogoro, si wapi, wakawa wanashajiisha watu kugomea sensa. Walinganizi wa dawa salafia walisimama kuwapinga wale kwamba hii sio njia ya sawa, sio taratibu huu, sio dini hiyo, sio dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake anayosema, man arada an yansah li dhi sultanin fala yubdihi alaniya waliyakhudh biyadihi waliyakhlu bihi fa in sami'a minhu fadhak. Hivi ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alhadith. Anayetaka kumnasihi mtawala mwenye mamlaka, kwa sababu kuna watu wana mamlaka, Allah ameshawapa mamlaka hayo. Anaweza akawa ni Muislamu muadilifu, anaweza akawa Muislamu lakini sio muadilifu, anakula mali za watu, anatesa watu, anawaharibia watu mambo yao, Muislamu. Au anaweza akawa sio Muislamu kabisa, ni kafir, Nasrani au Yahudi au mpagani, sawa, akawa muadilifu, au akawa si Muislamu alafu sio muadilifu. Aina zote hizi za watawala zinaweza ikafika. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Sasa wewe utakiwa uyajue, kwa sababu hali zote hizo, hali yoyote katika unaweza kuipitia. Sasa wale wasiokuwa na dira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfumo wao ni mmoja tu, ni kutaka kuleta mapinduzi kwa watawala ili wafike katika vyeo vyao, au kwa sababu eti kuna demokrasi, demokrasia inawaruhusu kuwasema wale vibaya, basi atasema analojisikia. Katika dawa salafia jambo hilo halipo. Ukitaka kumnasihi mwenye mamlaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usimdhihirishie mbele za watu, wewe muongo, wewe mwizi, mtawala wewe ufai, wewe kadha, ukamtukana yeye au ukamkosoa sera yake. Kwenye Uislamu dawa salafia hutaki hilo. Kama mtaikubali hadithi hiyo ndio hiyo, amuikubali shauri yenu. Sisi tunashikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukitaka kumnasihi sasa, wewe kaa naye faragha. Kama unayo siku wapata faragha wewe, basi kaa naye faragha, tumia faragha yako, mwambie kwa heshima na ihtiramu, kwa nafasi aliyonayo, mkuu, mheshimiwa, kuna jambo fulani, jambo kadha kadha kadha, wewe waonaje jambo hili? Lakini naona kwamba jambo hili hivi kidini, kama una aya una hadithi, unampa kwa heshima na ihtiramu. Waweza kumwandikia, umwandikia hii muongozo wa dini unataka hivi, hapa si sawa, si hivi, hili jambo libadilishe, itakuwa na kheri kwako wewe, kheri kwa raia wako, kheri kwa akhira yako na dini yako, kama vile wewe unavyozungumza na babako. Hiyo ndio kauli ya haki mbele yake. Kama yupo mwambie maneno ya haki kama hayo, qala Allah wa qala. Sio wewe hapa hayupo, wewe wazungumza na waumini uko kijijini juu ya mimbar, watingisha mimbari kabisa, kafiri yule, ili watu wafanyeje? Wajeza chuki katika nafsi zao, wajeza chuki katika nafsi zao. Kwa hiyo wewe unachokitengeneza ni kuleta mfarakano katika jamii unayoishi. Dawa salafia haitaki hilo. Kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie, akikusikia akayafanyia kazi sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo. Na kama hakuyafanyia kazi uliyomwambia, wewe umetekeleza wajibu wako, shika njia enda zako. Kwa mimi nimemwambia bwana kama mara mbili, lakini alanski hata mara 20. Tekeleza wajibu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia tena kwamba watu wawe na usikivu na utiifu. Wa in darabaka wa akhadha malak, hata kama atakupiga kwa dhulma tu, una kosa lolote, kamata yule, mweke ndani, piga yule. Jamaa, mimi sina makosa, ukapigwa kikweli kweli na kucha ukangolewa.
Meno kangolewa. Wewe fanya subra, fasbir wahtasib. Subiri, haki yako iko mbele ya Allah jalla wa ala. Amefanywa hivyo al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Ndio tunasema kwamba sisi dawa yetu ina mafungamano na watu waliotangulia zamani. Imam Ahmad alisimama katika msingi wa haki, kama tutakavyosoma kwenye darasa ya kesho kwenye Laamia, kwamba kuna watu walileta fitna ya kwamba hii Qur'ani ni kiumbe. Imam Ahmad akasema si kweli, na miongoni mwa waliosimamia jambo hilo ni mtawala akiitwa Al-Ma'mun ibn Harun al-Rashid. Abdullah al-Ma'mun alikuwa ni Mu'tazili, alikuwa ni mwana wa chuoni, alafu ni mtawala. Baba yake ni Harun al-Rashid. Baada ya kufariki Harun al-Rashid, akashika kaka yake yeye Abdullah al-Ma'mun, mdogo wake akiitwa Al-Amin. Pakatokea husuma, huyu Ma'mun akamuua Al-Amin. Baba mmoja, mama zao tofauti. Akatawala yeye, na yeye akaja na fikra za kibid'a, akawa anataka kulazimisha lazima watu wote waamini hivyo. Wanawachuoni wakateswa sana, na wengine wakakimbia miji. Na miongoni mwa walioteswa na Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, yeye alisimama katika haki, Al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq. Amepigwa mijeledi, lao angepigwa ngamia angekufa siku hiyo hiyo. Lakini kuna watu walimfuata, bwana wewe una umma. Na kweli Imam Ahmad ana genge la watu umma katika mji wa Baghdadi, hata huyo mtawala hana watu wao. Hao watu wake kama ataamua kusimama tu kwenye mlango wake, Maamuni hawezi kutoka, au al-Mu'tasim katika wakati wake. Lakini Imam Ahmad akasema hapana, tulieni, sisi sio mwenendo wetu. Mpaka Allah alipoondosha jambo lile likaisha. Hivyo ndivyo Ahlus Sunnah wal Jamaa na as-Salafiyun wanavyokwenda na mwenendo wao katika jambo la dini mbele ya watawala. Ukimwona mtu anakhalifu mwenendo huu, ujue si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, si katika Salafiyin. Hizo ni fikra za kibanna na kikutbi zilizojengwa na Muslim Brotherhood. Miongoni mwa misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni ilmu na kuheshimu maulama wa haki na kubainisha upande wa pili ambao umesimama katika misingi ambayo si ya haki. Kadhalika katika suala la watawala, msimamo wa as-salafiyun uko hivyo. Sasa labda niishie hapo tu.